Katika kipindi hiki ambacho dunia inapambana na maambukizi ya virusi vya corona, Tanzania kama nchi imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali katika kupambana na kuzuia maambukizi ya virusi hivi, ikiwa ni kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya, ikiwemo unawaji wa mikono. Vita dhidi ya maambukizi ya corona yamechukua taswira mpya baada ya Rais Magufuli kutangaza wananchi kumwomba Mungu na kumwamini kuwa ndiye mtatuzi mkuu wa changamoto hii, ambapo alienda mbali zaidi na kutangaza maombi ya kitaifa ya siku 3 na kufuatiwa na maombi ya kitaifa ambayo yaliongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwenye viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Msimamo huu wa kumtegemea Mungu huku wananchi wakihimizwa kufuata taratibu za wataalamu wa afya zimekuwa zikiungwa mkono na viongozi mbalimbali wa dini nchini ambao wamekuwa wakionyesha kufurahishwa na maamuzi ya serikali.
Kwamba sisi tunasubiria kama ni serikali ama taifa ama mfalme ambaye ni rais, inapofika pale hatua akasema jamani, watumishi wa Mungu, katika hili tunaona nini na tufanye nini? Pale tunamuuliza Mungu na Mungu anatuambia tufanye nini kupitia Roho wake Mtakatifu.
Miongoni mwa viongozi hao ni pamoja na Nabii Rolinga wa huduma ya Omega iliyopo Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, ambaye kwa namna ya kipekee alitangaza maombi ya kuliombea taifa siku ya Aprili 26, ambayo pia ni siku ya kumbukumbu ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ikiwa ni miaka 56 tangu kuasisiwa kwa muungano huo na viongozi wa nchi kwa wakati huo akiwemo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Katika ibada maalum ya maombi hayo, ambapo timu ya Soul Food kupitia +255 Global Radio tulipata nafasi ya kushiriki ibada hiyo ambayo ilijikita kwenye nguvu ya maombi ya mapatano, na hiki ndicho kilichojiri kwenye ibada hiyo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tumeomba.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tumeomba.
Sema e Bwana Yesu.
Oh Lord Jesus.
Sema adui corona.
Adui.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tunachukua moto.
Tunachukua moto
kwenye mikono yetu.
Kwenye mikono yetu.
Kwa niaba ya Watanzania wote.
Kwa niaba ya Watanzania wote.
Mahali popote pale.
Mahali popote pale.
Ulipo.
Mlipo.
Ulipotengenezwa.
Ulikotegeshwa.
Walipokaa kikao.
Walipokaa kikao.
Walipokaa vikao.
Walipokaa kikao.
Wakakutengeneza wewe.
Wakutengeneza wewe.
Kuja kushambulia ulimwengu. Kushambulia Afrika. Kushambulia Tanzania.
Kushambulia Tanzania.
Umepotea njia.
Umepotea njia.
Muda wako bado. Tunakuteketeza.
Tunakuteketeza.
Sema teketea.
Teketea.
Kwa moto.
Kwa moto.
Teketea.
Teketea.
Kwa moto.
Kwa moto.
Na usirudi tena.
Usirudi tena.
Usirudi tena.
Usirudi tena.
Ewe ushangilie Bwana. Shangilie Bwana.
Sakarababababa.
You excited.
Karababababa.
Jambo lililotushangaza ni kuonekana kwa kile ambacho kilitabiriwa na nabii huyu kwenye maombi ya Aprili 26. Bila shaka sote ni mashahidi wa hali ilivyo. Tunashuhudia mvua ikinyesha kwenye maeneo mbalimbali ya nchi kama nabii huyu alivyotabiri, tena katika tarehe zilizoainishwa ambazo ni Aprili 28 na Aprili 29.
Bwana amenipa neno la kinabii tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu 2020, sikukuu ya kumbukumbu ya muungano wa Tanzania bara na visiwani. Leo tarehe 26, neno la Bwana litokalo katika kinywa chake kutoka kwenye kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 2, ya kwamba mvua ya haki itawazukia. Kule kwenye kitabu imeandikwa jua la haki itawazukia, lakini mimi Bwana amenionyesha kuna mvua tarehe 28 29, mvua mji ya hapa Dar es Salaam, ukanda wa Pwani na ukanda wa kaskazini na miji mingine ya Tanzania. Mvua 28, tarehe 28 29. Hiyo mvua baada ya kunyesha, watu mwezi wa 5 wataanza kutoka nje kwenye lockdown zao, watatoka nje kwa furaha wakicheza cheza kama ndama zizini.
Kwa mantiki hiyo, kanisa la Omega linaungana na Watanzania wote katika ibada maalum ya kumshukuru Mungu itakayofanyika katika kanisa la Omega lililopo Mbezi Beach Afrikana jijini Dar es Salaam siku ya Ijumaa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2020, ambayo pia ni sikukuu ya Mei Mosi. Lengo kuu la ibada hiyo ni kumshukuru Mungu kwa kulithibitisha neno la mtumishi wake lililotoka kwenye kitabu cha Malaki 4 mstari wa 2.
Wakati wote, mahali popote, kupitia simu yako ya kiganjani, soma magazeti yanayochapishwa na Global Publishers kama vile Champion, Sport Extra, Betika, Uwazi, Risasi, Amani, Wikienda na Ijumaa. Cha kufanya ni kujiunga hivi sasa ili upate punguzo kubwa la bei na nafasi ya kujishindia zawadi kem kem. Usisubiri kusimuliwa, hebu tembelea website ya www.globalapp.co.tz au download Global App kupitia App Store na Google Play Store. Siku zote Global Publishers inakupatia unachokipenda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.